Tenda Radio.
Hii ni Tenda Radio.
Tenda zote ni NeST.
Unasikiliza Tenda Radio, Radio, Radio.
Ramani ya fursa za zabuni.
Imepewa nguvu na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA.
Kitu cha kwanza ambacho kila binadamu mwema wa karne hii anapaswa kufanya akiamka tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa pumzi na uhai na uwezo wa kufikiri. Na cha pili ni kuanza kufikiri ni wapi na ni vipi ataipata riziki yake ya halali kwa kuzisaka pesa. Leo tunadili na kitu cha pili cha muhimu sana, ni wapi utazipata pesa kwa kushiriki michakato ya tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST hata bila kuwa na kampuni. Kuna tenda za zaidi ya shilingi trilioni 5 zimetengwa na serikali kwa ajili ya vikundi vya vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Sasa utawasikia wanawake waliojitafuta wakaunda vikundi na jinsi walivyofanikiwa kupata mamilioni ya shilingi kupitia tenda za serikali kwa uwazi na bila mambo ya kujuana. Hivi unajua kwamba tenda ya kuzoa uchafu tu inaweza kukupa umilionea? Wanawake hawa wamelipwa jumla ya zaidi ya shilingi milioni 800.
Tuna tenda zaidi ya shilingi milioni 800 na tunaweza na tunafanya.
Mimi ni mjane ambaye mjane shupavu kwa kweli. Baada ya kupata fursa hii ya uzoaji wa taka kupitia NeST, ujane umeniondoka.
Tutawasikiliza kwa kina hapo baadaye. Kipekee utapata busara na wito wa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda kuhusu fursa hii adhimu alipokutana na mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba.
Kama tunaweza tukafikia mabilioni yote haya yakatawanywa akaenda kwa level hizi mnazozisema, that's a big contribution.
Mimi ni Sonata Nduka mwenye furushi la fursa, na hii ni sehemu ya 20 ya Tenda Radio. Tutarejea.
Umewahi kusikia mteja ni mfalme? Basi chukua na hii. Kwetu mteja ni wa thamani. Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA tunapenda kuwakaribisha wadau wote wa ununuzi wa umma kupata huduma zetu, kwani tumejipanga kuwapa huduma bora. Tembelea ofisi za makao makuu ya PPRA zilizoko Tambukareli jijini Dodoma na ofisi za kanda ya Ziwa jijini Mwanza, ofisi za kanda ya Pwani Dar es Salaam, ofisi za kanda ya Kaskazini Arusha, ofisi za kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, ofisi za kanda ya Kati na Magharibi Tabora na ofisi za kanda ya Kusini Mtwara. Wasiliana nasi kuhusu mfumo wa NeST kwa kupiga simu namba 0736494948 au barua pepe support@nest.go.tz. Kwa huduma nyingine zinazohusu ununuzi wa umma, wasiliana nasi kupitia 026 29 63 854 au dg@ppra.go.tz. PPRA, tumejipanga kukuhudumia. Hii ni Tenda Radio.
Sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 inazitaka taasisi zote za serikali kutenga asilimia 30 ya bajeti ya ununuzi kwa ajili ya makundi ya vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Na zaidi ya asilimia 70 ya bajeti kuu ya serikali hutumika kwenye ununuzi wa umma. Maana yake ni kwamba katika kila shilingi milioni 1, zaidi ya shilingi 700,000 hutumika kwenye tenda za serikali. Na hii ni pesa ambayo wewe Mtanzania unaweza kuipata kwa kufanya kazi. Hatua ni chache tu. Unda kikundi cha watu 5 hadi 20, sajili kikundi chenu kwenye halmashauri, VETA au taasisi nyingine wezeshi. Pata TIN namba ya kikundi. Halmashauri itatuma taarifa zenu PPRA kwa ajili ya kuwekwa kwenye orodha rasmi. PPRA itawafanyia usajili wa awali kwenye mfumo wa NeST. Baada ya hapo, mwenyekiti wa kikundi ataingia kwenye mfumo wa NeST, yani nest.go.tz, kukamilisha usajili. Na hapo mtaanza kuomba tenda za serikali. Ni hivyo tu. Msaada wa jinsi ya kujisajili na kuomba tenda unatolewa bure. Wasiliana na PPRA kupitia namba 0736 49 49 48 au support@nest.go.tz kwa msaada wa haraka.
Unasikiliza Tenda Radio. Radio.
Unaendelea kusikiliza Tenda Radio. Muda mfupi uliopita nilikupa maelezo ya jinsi ya kufaidika na tenda za serikali kwa kuunda vikundi vya watu 5 hadi 20 bila kuwa na kampuni. Ni muda wa kusikiliza masimulizi ya waliofanikiwa kupitia fursa hii. Tuanze na kikundi cha Mam Group waliopata tenda ya kuzoa taka na sasa wanamiliki nyumba, magari na mambo mengine mengi. Tuanze na mtunza pesa wa kikundi. Jitambulishe jina lako na kitambulishe kikundi chenu.
Kwa majina anaitwa Asha Abdurrahman Mohamed, ni mweka hazina wa kikundi cha kina mama au wanawake wa Mam Group tunaojishughulisha na kazi za uzoaji wa taka ngumu kwenye manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam.
Sawa, tueleze kwa ufupi kuhusu kikundi chenu, mko wangapi na kikundi kilianzaje?
Kikundi chetu tulikuwa ni watu 15, wanawake 15 ambao tuliamua tuungane kwa ajili ya kusaidiana shida, raha na mambo mengine ya kiuchumi, hasa kulingana na wakati tuliokuwa nao. Tukafungua akaunti, tukawa tunaweka hela wenyewe kina mama. Baadaye tulipokuja kusikia hizi tenda za NeST kwenye mitandao, tukaamua tujiunge na sisi kwa kujiunga na PPRA kwenda kuomba hizo tenda, kwa sababu tuliamini tunaweza na hatukuwa tumeenda kujaribu, tulijua tunafanya.
Sawa sawa. Na vipi kuhusu mafanikio yenu kwenye utekelezaji wa hii tenda ya kuzoa taka na kufanya usafi?
Tumefanikiwa na tunaendelea vizuri, na tunashukuru serikali tuamini, na sisi tumekuwa wamojawapo wa kina mama ambao tunaomba tenda serikalini, na serikali imeenda kutuamini kama kina mama, na tunaweza na tunafanya.
Ndiyo. Kwa kuwa wewe ndiye mweka hazina wa kikundi, hebu tuambie tenda ipi kubwa mliowahi kupata na kwa ujumla thamani ya fedha mliolipwa na serikali hadi sasa kwa kupitia hizo tenda?
Tenda kubwa ambayo tumepata ni ile yenye thamani ya shilingi milioni 80 ambayo tulipata mtaa Ubungo wa National Housing. Lakini ukijumuisha na mitaa yote ambayo zaidi ya 10 tunasema tunazoa, tuna tenda zaidi ya shilingi milioni 800. Tulianza kuona taka ni fursa. Kwanza yale mazingira ambayo tunaishi nayo. Sisi ni wakina mama ambao tunaishi humu humu. Kwa hiyo sisi wamojawapo walikuwa shida kuona takataka zimejaa mitaani, magonjwa ya milipuko, watoto kwenye kucheza kwenye takataka. Ndio hapo tukaanza kuona hizi takataka ni fursa. Kumbe tunaweza tukazizoa tukazipeleka sehemu salama ambao ni dampo, na sisi bado tukakusanya ushuru, tukalipa vitu vinavyotakiwa kulipa, na sisi kama kina mama tukapata riziki yetu, yani yale mapato yanayobakia.
Asante sana Bi Asha, hakika mfuko umenona kweli kweli. Lakini baada ya kupata pesa, busara ndiyo kitu kinachotakiwa zaidi. Sasa tuzungumze na katibu wa kikundi. Jitambulishe na utuambie ni ipi siri ya kikundi hiki cha wanawake kustawi na kuepuka mtafaruku hata baada ya kupokea mamilioni ya pesa.
Mimi naitwa Azima Ali Mkele, ni katibu wa kikundi cha wanawake cha Mam Group. Kikundi chetu sisi kinadumu kwa sababu ya upendo na mshikamano. Tuna upendo na kuaminiana pia, kwa sababu kama hamtaaminiana, nadhani hakuna upendo ndani yake.
Sawa sawa. Tulizungumza hapa kabla ya kipindi na uligusia kuwa wewe ni mjane. Sasa tueleze hizi tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST kama kundi la wanawake zimekunufaishaje kimaisha na maisha yenu yamebadilika kwa kiasi gani?
Tangu tumeanza kupata hii tenda ya uzoaji wa taka kupitia mfumo huu wa NeST, nimebadilika kwa kiasi kubwa sana. Nilikuwa sina gari, ninalo sasa hapo, hali ya unaliona hapo. Nimepaki pembeni na kibanda. Sio mimi tu, hata hapa tulipo ni eneo langu mimi kama katibu. Kwa hiyo ni wote tuko hivyo, ila kila mtu anajiamulia nini cha kufanya kwa wakati huo. Mwingine anaona kipaumbele chake kununua mashamba, mwingine anaona kipaumbele chake kununua gari, mwingine anaona kipaumbele chake kununua majumba, kadha wa kadha.
Bi Azima, hebu tupe historia kidogo. Kabla ya hizi tenda maisha yako yalikuwaje?
Kabla ya hii tenda, kwanza nilikuwa mama ambaye niliolewa na mume wangu. Kwa bahati mbaya 2021 mume wangu alifariki. Kwa hiyo hapa nazungumza ni mama mjane. Lakini kwa kipato hiki ambacho nakipata, ule ujane umetoka sasa. Maana unapokuwa na fursa kidogo, ujane wako unakuwa tofauti na yule mama ambaye hana fursa yoyote ya kifedha. Kwa hiyo mimi ni mama mjane, lakini mama mjane mimi ninayetegemewa, sio ninayetegemea. Kwa hiyo baada ya tenda hii ya NeST, mimi ni mjane ambaye mjane shupavu, mjane ambaye ninayetegemewa na watu wengine kuwasaidia. Kwa kweli baada ya kupata tenda hii au fursa hii ya uzoaji wa taka kupitia NeST, ujane umeniondoka.
Nimekuwa mama niliyethubutu na mama ambaye nimeweza.
Asante sana Mam Group kutoka Dar es Salaam. Bila shaka mmetoa somo na mmewahamasisha vyema wanawake wenzenu kushiriki hii michakato ya tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST. Hii ni kwa uwazi, usawa na bila mambo ya kujuana. Sasa tumalize kwa upande wa Mam Group. Mwenyekiti wa mtaa yeye amewatambua wakiwa wapambanaji tangu mwaka 2019 na sasa wameona hii fursa kupitia mfumo wa NeST na wao wakaichangamkia.
Jina langu naitwa Ismail Ramadhani Magana, mwenyekiti wa mtaa wa Kanuni, kata ya Mabibo, wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam. Kikundi cha kina mama cha Mam Group nakitambua toka mwaka 2019. Wakati bado mfumo wa NeST haujaanza. Kipindi hicho vikundi hivi vya uzoaji taka tulikuwa tuna vijadili sisi viongozi wa serikali ya mtaa, kwa maana ya kamati ya mtaa. Na mimi nimeanza nao kufanya kazi 2019 mwezi wa 12 baada ya uchaguzi wa serikali ya mtaa wa 2019 nikaanza kufanya nao kazi.
Unasikiliza Tenda Radio. Radio.
Nikukumbushe tu kwamba kabla ya kufunga mjadala huu tumezungumzia fursa ya tenda ya kuzoa takataka ambayo imewapa jumla zaidi ya shilingi milioni 800 kikundi cha wanawake cha Mam Group. Ngoja nikupe ziada ya ushuhuda kutoka kikundi kingine cha wanawake ambacho kimepata tenda ya kufagia barabara. Sikiliza kwa umakini, utasikia kiasi walicholipwa na jinsi walivyotekeleza tenda hii. Hizo zote zinapatikana kupitia nest.go.tz.
Majina naitwa Margaret Sultani Adua. Kikundi chetu kinaitwa Seven Women Group, ni kikundi cha wanawake 7, ni labor based group, ni contractor ambao ni daraja la 3. Tulianza 2024 mwezi wa 9 ndo tulikamilisha usajili. Kwa kweli ya chini kabisa tuliyopata ni ile ya kufagia barabara za Mbweni ambayo ilikuwa ya milioni 54, ile ya kujenga choo ilikuwa milioni 59, ya Kigamboni milioni 69. Kubwa kabisa ambayo tumeipata ni hii ya TANROADS ambayo ni milioni 92 tunaoenda kuianza mwezi huu wa 3.
Habari njema ni kwamba una nafasi ya kupata fursa hizi hata bila kuwa na kampuni kupitia kundi la vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Kuna bajeti ya zaidi ya shilingi trilioni 5 kwenye tenda za serikali iliyotengwa kwa ajili ya makundi haya, na hadi sasa ni tenda za takriban shilingi bilioni 39 tu ndizo zimekwisha tolewa kwa makundi haya. Hizi si pesa za mkopo, bali ni kazi unayopewa kupitia mfumo wa NeST, yaani kutoa huduma, kuuza bidhaa au kazi za kandarasi, na kisha unalipwa. Unachopaswa kufanya, unda kikundi cha watu 5 hadi 20, sajili kikundi chenu halmashauri, pata TIN namba ya kikundi, halmashauri itatuma taarifa zenu PPRA na mtawekwa kwenye orodha na mtafanyiwa usajili wa awali kwenye mfumo wa NeST. Kamilisha usajili kwenye mfumo wa NeST, kisha omba tenda, na ukipata ifanye kwa uaminifu na uzalendo. Ni hivyo tu.
Unasikiliza Tenda Radio. Radio.
Leo kwenye nukuu ya busara hatutasoma, tutasikiliza busara za Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipotembelewa na Mkurugenzi Mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba nyumbani kwake Zuzu, Dodoma. Ni kuhusu fursa kwa makundi ya vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu.
Mkiteremka chini huku wako watu vijana, hata watu wazima, kazi nyingine kama hizo, kwa nini tusiwakabidhi hawa mradi tukubaliane tu modality ya kutekeleza. Kwa hiyo mimi nadhani tusichoke hapa, kama tunaweza tukafikia mabilioni yote haya yakatawanywa akaenda kwa level hizi mnazozisema, that's a big contribution. Kwa likipata watu wazuri wakalieleza vizuri makundi haya, sasa hiyo lazima tuwe na makundi yaliyosajiliwa, yana uongozi na yanatambulika. Basi kwa hiyo muda ukifika hivi wanajikuta kumbe tulidhani ni kaposho kakula tu, kumbe ni fursa ila kufanya ufanye vizuri zaidi na kuweza kufanya hata mambo yako mwenyewe sasa.
Tafakari na chukua hatua. Unaweza kusikiliza mfululizo wa vipindi hivi mtandaoni kupitia YouTube, Boomplay, Audiomack, Instagram na Facebook. Tafuta Tenda Radio TZ, subscribe na utoe maoni yako. Shukrani za pekee kwa mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba na wote waliofanikisha kipindi hiki. Waandaaji ni Mbalamwezi Youth Group, msimamizi ni Remija Salvatori, meneja uhusiano na mawasiliano PPRA. Mimi ni Sonata Nduka, mwenye furushi la fursa.
Tenda Radio.
Imepewa nguvu na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA.